Kamati ya uchunguzi iliyoundwa na Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA imebaini ubadhirifu na upotevu wa mali na fedha kiasi cha shilingi bilioni 2 katika msikiti wa Manyema uliopo Kariakoo jijini Dar es Salaam. Hayo yamebainishwa na kabidhi wasi mkuu na afisa mtendaji mkuu wa RITA Bwana Frank Kanyusi mara baada ya kupokea taarifa ya kamati maalum ya uchunguzi iliyoundwa kufuatilia na kukagua mali na fedha za taasisi hiyo baada ya kuwepo kwa malalamiko ya tuhuma za ubadhirifu zilizowasilishwa na baadhi ya waumini na viongozi wa msikiti huo.
Leo nimepokea hii taarifa ya uchunguzi. Bilioni 2 zimefanyiwa ubadhirifu kwenye msikiti tu wa Manyema. Ukijumlisha tu hii kwenye hii taarifa takriban bilioni 2. Je, hizi bilioni 2 kama zingekuwa zimetumika vile inavyotakiwa, taasisi ya msikiti wa Manyema ingekuwaje? Je, ingekuwaje timiza malengo yake yaliyokusudiwa? Lakini watu kwa kuweka maslahi yao mbele wanaamua kufanya tofauti na vile ambavyo wanatakiwa wafanye. Mimi Kabidhi Wasii na wenzangu BAKWATA ambao ndio Supreme Authority wa madhehebu ya Kiislamu, tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba mali za Waislamu hazifujwi. Mali za Waislamu ziwanufaishe Waislamu kama ilivyokusudiwa. Kwa hiyo nitaomba sana tuendelee kushirikiana kama ambavyo tumeshirikiana na tunavyoendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri. Wale wote wanaohusika wataanza kuhojiwa na vyombo vya uchunguzi. Ni muda mfupi tu kuanzia leo nitaiwasilisha TAKUKURU hii taarifa. TAKUKURU kwa kuomba wao, kwa sababu ndio chombo chenye mamlaka ya uchunguzi na kuwapeleka mahakamani wale ambao watakuwa wamebainika, basi waweze kulifanya hili. Kubwa, kamati yangu ya mpito ambayo mpo chini ya mwenyekiti hapa, naomba na nyinyi mtekeleze majukumu yenu kwa mujibu wa sheria, marekebisho ya katiba, kuna uchaguzi na kusimamia mali kwa kipindi ambacho nyinyi mpo. Sasa kwenye kusimamia mali hapo ndipo kuna shida. Niwaombe sana msiingie kwenye mtego wa ninyi pia siku tunakuja kukaa hapa kwa ajili ya mnasomewa ripoti yenu ya uchunguzi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya uchunguzi Bwana Alex Maleva amesema kuwa katika ukaguzi uliofanyika kwenye taasisi ya msikiti wa Manyema wamebaini ubadhirifu wa kiasi cha fedha shilingi bilioni 2 na mali nyingine zikiwemo nyumba na viwanja, huku wahusika wakikosa majibu wapi fedha na mali hizo zilipo.
Mwenyekiti, hoja ya tatu ni ukusanyaji wa fedha taslim kiasi cha shilingi milioni 403 na kutumika pasipokuwa na uthibitisho. Timu ya ukaguzi ilibaini kuwa mwaka 2011 taasisi ya msikiti wa Manyema waliingia mkataba na Bwana Ali Muhidin Selemani kwa ajili ya uendelezaji wa jengo lililopo katika kiwanja namba 44 kitalu namba 73, na baadaye katika kipindi cha miaka 7 kuanzia mwaka 2017 hadi Aprili 2024 Bwana Ali Muhidin Sulemani atakuwa analipa kiasi cha shilingi milioni 5 kwa mwezi. Ukaguzi wetu, wigo wetu ulikuwa ni 2018. Kwa hiyo tayari maana milioni 5 kwa mwezi ilianza kupokelewa. Sasa milioni 420 tulizoziona kwenye bank statement zimeingia ni milioni 17 tu. Kwa hiyo fedha taslimu zilizokusanywa ni milioni 403. Kwa hesabu za kawaida, kwa ujumla wake fedha ambayo tuna doubt nayo, maana uchukue ile bilioni 1.6 ujumlishe na hii milioni 400.
Naye mwakilishi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Bwana Rashidi Salam amesema kuwa baraza hilo litaendelea kushirikiana na RITA kufuatilia taasisi zote zilizopo chini yake ili kuhakikisha zinatekeleza majukumu yao kwa kufuata katiba zao na sheria za nchi pamoja na kuwa waadilifu katika kusimamia mali za waumini wao.
Ukichunguza kila taasisi ambayo ina vyanzo vya fedha, ili shida lipo. Ni bahati tu kwamba hizi nyingine zimeibuka hapa, lakini kuna taasisi nyingi ambayo kuna uwezo mkubwa sana, lakini ukichunguza tatizo kubwa ni poor management. Viongozi tulionao hawana ujuzi wa kiutawala, ndio shida zote zinazotokea. Unaweza kukuta pengine kuna kitu kilifanyika katika proper way, lakini hakuna record. Kwa sababu hiyo inafikia hatua unakuwa answerable. Lakini pia hiyo pia kutokana na udhaifu huo wa uongozi, kuna mianya ambayo inatumika vibaya, watu wanajikusanyia mali na mambo mengine kama hayo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya mpito ya msikiti wa Manyema Bwana Saidi Bakari Sihaka amesema ni matumaini yao kuwa haki itatendeka kwa waliohusika na ubadhirifu wa mali na fedha za msikiti wa Manyema, na lazima warudishe amana zote na wafikishwe mahakamani kujibu tuhuma zao.
Imefikia mahali pa mwafaka. Kwa hivyo mimi naomba hatua za zinazohusika kwa kila mmoja, basi wanatakiwa kurejesha fedha warejeshe, wanatakiwa kurejesha mali nyingine warejeshe, lakini ili amradi Manyema iwe salama.
Naye mjumbe wa kamati ya mpito Bwana Ismaili Ademrage amesikitishwa na vitendo vya ufisadi vilivyofanywa na baadhi ya viongozi hao na kutaka hatua kali za kisheria kuchukuliwa ili wahusika wote warudishe mali na fedha zilizopotea na ikiwezekana kufikishwa mahakamani.
Bahati nzuri mimi nilishaanza hiyo kazi kwenye taarifa zangu hapa ninazo, naona zimeungana, hakuna cha uongo walichosema hawa. Hayo matatizo yapo na evidence zipo, hakuna mahali pa mtu anaweza akasema atakwepea, hakuna hiyo kitu. Mimi napenda tu kusisitiza mheshimiwa, hebu usiangalie tu msikiti wa Manyema, jaribu kuangalia na misikiti mingine. Ni aibu na fedheha. Mimi nilipopita hii nilimwomba mwenyekiti, nikamwambia mimi naomba nitoke kwenye hii kamati, sitaki kuendelea. Mwenyekiti akaniuliza kwa nini hutaki? Nikasema haya mambo machafu yanayofanyika humu kwenye msikiti, halafu tunasali hatumuogopi Mungu, kwa sababu mimi naweza nikawadanganyeni nyinyi, sasa Mungu unaweza ukamdanganya. Sasa mimi naomba kwa kweli nikupongeze sana, na hasa taarifa imetolewa ya kitaalam kabisa, haina ubishi wowote. Naombe tuliohusika kama wanazo hela warudishe, au tutasubiri tuone maelekezo yenu.